Mgeni kumpokea kumbe, yeah? Yaani inahatarisha kupokea wageni. Na sikumbuki ndani nyama ya hicho kichwa what happened na huyo mgeni aliyepokelewa na mwenyeji wake akagundua kwamba ni heri akarisika alimpokea. In our lives, I'm sure we regret having welcomed some people. We regret having welcomed by some people. There are so many regrets. And sometimes we even say, I wish I knew. Many, many, many. And it can be an everyday experience. And it can be everyday statement that I wish I knew. Siku anakumbuka brother anaondoka kesho. Maria na Martha. Na tunakumbuka hawa walikuwa ni marafiki sana wa Yesu. Na mara nyingi aliwatembelea Maria na Martha Bethania, ndio ulikuwa mji wao. Hawa ndio madada wa yule ndugu Yesu alimfufua baada ya kukaa kaburini siku 4. Na huenda hata wakati huu sijui alikuwa wapi, lakini sasa tunaambiwa Yesu ameenda nyumbani mwao. Na ameenda nyumbani mwao, na kawaida alizoea namna walivyompokea, na kawaida walizoea namna walivyompokea Yesu. Sasa amefika. Na ajabu ni kwamba Yesu alikuwa barabarani kuelekea Yerusalemu. And he knew very well akifika Yerusalemu atapokea mapokezi ya aina gani, na kilele cha mapokezi yake kitakuwa ni kilele cha aina gani mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo kwenda katika nyumba ya Maria na Martha, lazima moyo wake ulikuwa una mahangaiko, lazima moyo wake ulikuwa unafadhaika. Alihitaji marafiki wa karibu, angeweza kunena nao, angeweza kujihisi anapendeka, angeweza kujihisi kwamba ana marafiki. Akakatisha safari ya kuelekea Yerusalemu, akaingia mji wa Bethania, akaingia kwa nyumba ya hawa madada wawili, marafiki wa karibu. Na jinsi walivyompokea ni tofauti. Wote walimpokea Yesu. Martha alimpokea Yesu, Mariamu alimpokea Yesu, lakini matukio wanayoyafanya ndiyo yaliyo tofauti. Kwamba Martha alipompokea Yesu, aliona Yesu anahitaji chakula, aliona Yesu anahitaji kinywaji, aliona Yesu aliye na mahitaji ya kimwili kama mwanadamu. Hivyo ndivyo Martha alivyomwona Yesu, na hivyo akaingia jikoni. Na Yesu alikuwa na mashabiki. He was not walking alone. So Martha was not cooking for three people. Lazima akina Peter wako hapo na jaa zao, akina Yuda wako hapo, wako hapo wengi wengi walikuwa pale. Na hivyo anajua chakula anachokiandaa na kuwatumikia si mtu mmoja, ni watu wengi. Ikafika mahali amechoka. Nafikiri Martha was the youngest, Mary was the elder sister. Kumbe alipoangalia huyu dadangu yuko wapi, akagundua dadake Maria ameketi pale miguuni pa Yesu. Desturi ya Wayahudi ilikuwa kila wakati wanafunzi wako karibu na mwalimu wanaketi miguuni pa mwalimu. Vile Mariamu aliamua akaketi miguuni pa Yesu, na wakati ameketi pale miguuni pa Yesu amerelax, anamsikiliza Yesu. Martha naye anaumia kule jikoni, akaamua kuleta kesi yake. Jesus, does it not bother you? You see how I am struggling and my sister is seated at your own feet. That is the challenge.
None of them was doing anything bad. They were doing something good. None of them was to be blamed. Yesu akasema, Martha, Martha, nimekuita mara ngapi? Unajisumbua na mambo mengi, lakini limoja linahitajika. Na huyu dadako Maria amechagua fungu lililo jema na hata akapokonywa na mtu. What is the message today? The greatest challenge for us today is that in us there must be element of Mary. In us there is and must be the element of Martha. That a Christian of today must play both roles. You must become a Martha in your family. You must become a Mary in your family. You must balance the two roles. And that is where the current world, the current situations find us and we become imbalanced. Leo kanisa likituletea hali hii ambayo tunaiona na Maria na Martha, linatuambia Yesu alihitaji mapokezi ya hawa madada wawili, aliyahitaji, na kila siku tunampokea Yesu. Hata leo tutampokea katika fumbo hili la mkate na divai. But when we receive Jesus, we must become balanced. There must be that element of Mary in us, listening attentively, being with Jesus, and there must be that element of Martha working out, serving the needs, your needs and the needs of others. Kwamba